Kwanza mimi sina kinzani na ujio wake, lakini tujitahidi kuleta watu watakaotutangaza, sio kuwatangaza, kwa sababu moja, AFCON ndio eneo letu pekee la kutangaza utalii wetu, eneo letu pekee la kutangaza utamaduni wetu, eneo letu pekee la kutangaza sekta ya michezo yetu, eneo letu pekee la kutangaza na nchi yetu kwa ujumla. Sasa tunapokuwa tunawaalika hawa wageni, shabaha kubwa iwe ni sisi kututangaza huko ambako hatuwezi kufika, kututangaza huko ambako wao wanawika. Unanielewa vizuri? Unatutangazaje? Nadhani tukiwaleta hapa lazima wapate nafasi kututangazia vitu vyetu kule ambako hatuwezi kufika. Hawa tunawaleta kama influencer wakina Doto Magari au wakina Mwijaku wanavyochukuliwa na Talent Oceans nani wasafiri huko na makampuni yao yale wanaosafiri safiri huko. Unaona bwana, tunawaleta kama hawa. Sasa hatuwaleti kwa bahati mbaya, tunawaleta kwa shabaha tu na sisi watupeleke kwenye maeneo ambayo hatufiki, na sisi tutumie nafasi kupitia wao kujitangaza. Kwa mfano tuliona Rwanda, Visit Rwanda iko Arsenal, Visit Rwanda wanavaa PSG. Faida yake nafikiri umeona Rwanda inajulikana, ni nchi ambayo inajulikana mno na imewekeza sana kwenye utalii wa kimichezo. Sasa tukiwaleta, tukiwa tupate nafasi ya kututangaza inakuwa ngumu, na tuwalete kwa muktadha mkubwa wa kimichezo kuliko kuwaleta kama wana michezo. Unajua sisi hawa tunawaleta kama wana michezo, hatuwaleti katika muktadha kama mkubwa wa michezo. Nitakupa mfano. Hoja nyingi za watu wengi kwa ujio wa Rio, hata mimi nikiwepo, tulitegemea hawa wakija wawe connected zaidi na mahitaji yetu ya AFCON. Nafurahi leo nimesikia ameenda huko nini Arusha, katembelea ule uwanja, lakini tulitegemea atembelee facilities zote, viwanja vyetu vya mazoezi, hoteli zetu atakazofikia watu, atangaze utamaduni wa Kitanzania, aseme yuko Tanzania na mazingira mengi ya ukubwa wake. Bahati mbaya mpaka sasa Rio na siku ya pili kama si tatu, sijaona posti yoyote kwenye akaunti yake ambayo kila mmoja alitamani atuone pale. Hajatuposti hata kidogo, hajatuposti. Hata Didier Drogba yule aliyekuja hakutuposti ujio wake. Sasa inaweza ikawa tunawaita katika mahitaji ambayo tunadhani ndio sahihi. Hawa waitwe kimichezo zaidi kuliko kuitwa katika sekta ya michezo zaidi. Unaweza usielewe nikasema hivi. Kwa mfano, lazima tuconnect ujio wao na mahitaji yetu kwenye maeneo yote. Lakini pia tulete mabalozi hawa. Najua tutahitaji kuwa wengi. Unajua bado mambo yanaendelea. Na nadhani pia viongozi wetu pia wawe wanajaribu kuangalia mahitaji yetu kwa hawa watu ni nini. Sisi mahitaji yetu kwa hawa watu ni kutufikisha tusikofika, ili sisi na sisi tuende kwa ukubwa, lakini wafanye nchi yetu ionekane ina mvuto mkubwa. Kwa mfano, taarifa zisizothibitishwa, Kenya wanajipanga kuzindua uwanja wao wa Raila Odinga kwa mikakati mizuri tu. Hata isipotokea tayari wamejipanga, wanakuambia mechi ya kirafiki wanaandaa kati ya Barcelona na Liverpool ipigwe hapo kuna uwanja wa Raila Odinga mpya unaojengwa. Sasa unaona trick inayokwenda kutumika wanavyoanza kubrand. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi nadhani ni kubrand ujio wa watu, lakini pia kufanya media briefing. Unajua tunapoleta mgeni mkubwa kama Rio, tunategemea tumuone tunataka kumtumia wapi. Kama hakuna media briefing, ndio ataibuka maswali kama yale, kila mtu anamuuliza kwa utashi wake. Sio aliyeuliza hayuko sawa, lakini tumemleta mtu. Yaani umeleta mtu mzungumzie msiba, katangaza harusi kwenye msiba. Kwa hiyo tuwalete wageni hawa kwa faida kubwa, lazima tufanyike media briefing, kwa sababu kinachotuumiza sisi zinaibuka artificial agenda baada ya natural agenda. Natural agenda yetu ni AFCON na Rio. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu waziri wetu Makonda, wala hahitaji kulaumiwa waziri wetu Makonda, watu waliosimamia zoezi dhidi ya hao wanahabari, kwa sababu sidhani kama Makonda ataita wanahabari waeleze nini tunataka. Wanaofanya PR kwa hao wanahabari wanaowaalika, mimi sio nimekualika. Tukishindwa fanyeni hata mkutano kwa simu, kwa njia ya simu, video meeting, video call meeting. Jamani, sikilizeni, kesho tuna ugeni wa huyu mtu, ajenda zetu ziko mahala hapa, mahala hapa, watu mpaka waelewe. Unajua kuna mtu ukimuuliza labda ile ziara mmeelewa nini, mtu kaenda mpaka Dodoma hawezi kukujibu. Umeelewa vizuri? Lakini kwamba watu wa preempt wafanye hiyo media briefing, na ndio mahitaji yetu. Nakupa mfano mdogo. Juzi Brazil wametangaza kikosi chao. Si kwa kutangaza kikosi cha Brazil watu wamelipia kwenda ukumbini kusikia majina ya timu wanavyotangaza. Kwa sababu moja, wenzetu wanajitahidi sana mpira kuacha uwe mpira bila kuuchanganya na mambo mengine. Brazil wakati Carlo Ancelotti anakwenda kutaja kikosi, ni kama unavyoona pale Superdome Masaki, watu wamelipia viingilio, wameenda, wasanii wameburudisha, Alafu baadaye anakuja Carlo Ancelotti anataja kikosi. Yaani ni tukio kubwa la kinchi ambalo ndani halijabeba hisia zozote za kisiasa wala nini. Umefahamu vizuri? Lakini sisi matukio yetu haya lazima tuyaweke katika muktadha mpana, watu waelewe. Tunafanya tukio la kuiuza dunia, alafu sisi tunaita migogoro yetu ya ndani. Approach yetu ni kama tunazungumzia Simba na Yanga. Alafu tunasahau Waganda wanatakiwa kujinadi, Wakenya wanajinadi. Wakenya tu wakitiza kitu chao kina ukubwa kuliko macho. Sasa kama wao wanamleta Barcelona, leo hapa kwetu tukafunikwa. Umenifahamu vizuri? Lakini turudi kwenye muda. Mimi nadhani tukio muhimu sana na bado tuna muda. Mikakati yetu ipunguze mashimo katika namna ya kuyaendea haya matukio makubwa haya. Tupunguze mashimo ambayo yanaweza kutupunguzia mvuto kwa ukubwa. Kitu ambacho nadhani bado muda tunao na bado tutapanga. Lakini pia hawa watu tuwalete wale watu ambao wana mvuto zaidi. Rio sasa hivi ameweka kama influencer tu na media personality. Sikatai, lakini tulete watu wenye mvuto zaidi. Lakini hata tukiwaleta tu watumie zaidi. Sababu hii anakuwa mnafanya naye haposti kitu au inakuwaje, inadogesha jambo. Na nimesikia anasema amekuja tu kwa mapenzi na nini, serikali haijamlipa. Basi sasa serikali ipange bajeti ya kulipa watu ili waje wafanye kazi tunaitaka. Kwa sababu mtakuwa mnaenda naye mnazunguka naye kwenye matukio haposti. Sasa sisi tulikuwa tunataka haposti. Kweli katupeleka viral. Na mimi nadhani kwa sababu yuko hapa nchini, Waziri Makonda anajua ni mtu mwenye ushawishi. Afanye juu chini Rio aposti. Mheshimiwa Waziri Makonda atumie ushawishi wake Rio Ferdinand aposti matukio haya. Yasipopostiwa sasa kaja kufanya nini? Kwa sababu coverage tunampa hapa ndani ni ya kwetu sisi ndani. Yeye akitupa coverage yake akatupeleka nje. Umeelewa vizuri? Coverage tunampa ndani ni yeye akitupa ya kwake akatupeleka nje. Kwa hiyo ni win-win situation, nipe nikupe. Ni two way of traffic, nipe nikupe. Sasa kama wewe huwezi kupewa, ana mtu anakuja unampa, maana yake tafsiri yake itakuwa sisi yani tumemtangaza yeye hajatutangaza. Hata mzunguke naye mahoteli yote muonyeshe viwanja, kama hawezi kuposti haina maana. Elewa vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kuitumia ile hoja ya kimkakati tusaidie kama nchi. Na nina hakika viongozi wetu hawa wa mpira wanasikia, nina hakika wanaona. Lakini kitu kingine, wawe makini sana. Kunapotokea tukio kama hili, mnakaa na waandishi wa habari, mnawaambia dhamira ya tukio ili kuepusha kutengeneza artificial agenda. Tuko kwenye kipindi cha mitandao ya kijamii, kuibua ibua mambo unaweza kupoteza ajenda nzima. Kwa mfano juzi swali la dada yetu Mina Ali limeharibu tafsiri nzima ya ujio wote walio. Watu wamejikita hapo. Imeibuka artificial agenda tu. Kwa wenzetu huwa wanajitahidi sana kuzuia artificial agenda mnapokuwa na natural agenda. Ni mkakati wa watu ambao wanaratibu hizi ziara za wageni, lakini pia kukaa na watu wa media, mnawaambia jamani kuna 1 2 3. Sasa mkikusanya waandishi wa habari mkawaambia bwana tuna tukio 1 2 3, kwa sababu simewaita wenyewe. Kwani waandishi wa habari wamejiendea tu bila kualikwa pale? Si ndio maana kuna ualiko wa vyombo vya habari. Kaeni wao mwambie tuna 1 2 3, maswali yetu muulize kwenye maeneo haya haya. Sasa tunaenda pale Rio anamuuliza habari mechi za Manchester United. Rio kaja hapa kwa ajili ya kunadi AFCON, sio habari za Manchester United alikuwa anacheza zamani. Si itatusaidia nini hiyo sasa hivi? Rio inabidi aseme Tanzania specifications zake kwa AFCON ziko 1 2 3. Arusha ni mji ambao una hali ya hewa nzuri kama Paris, ndio watu wanataka kumsikia hayo. Au na hewa nzuri kama mji gani anacheza kule Chelsea, si mji gani London, si wapi wapi. Kwa hiyo na wachezaji wanaocheza EPL hapo watanufaika nini, wanaocheza AFCON wanatokea EPL au wanacheza Spain, kwa sababu sasa zunguka zunguka kama kufanya interview zake. Lakini akija hapa atuposti asemi mambo kama hayo, hii inatusaidia nini? Mnamuuliza tunakula chakula gani? Yeye amekuja kaka alitoka kwenye utalii, anauliza mimi nataka nikaangalie Simba anayekula watu. Ah, wewe si nataka utupeleke duniani na AFCON yetu. Si umeelewa vizuri? Kwa wakati mwingine kumbe sasa siwezi kuhoji sana kwa sababu imenukuliwa kwamba kaja kiundugu na urafiki na ukaribu naye. Sasa tunachotaka aje kwa ajili ya hiyo AFCON. Si mbaya tukatumia fedha kuleta fedha. Na kama itakuwa ndo kaja kirafiki basi tumuombe na huo urafiki wetu huo atusaidie twende viral. Umeelewa vizuri? Tunamuomba rafiki yako nisaidie mimi mnyonge bwana. Itusaidie. Wewe urafiki tuliotumia kumleta ndio tutumie kututangaza. Tumwambie tutangaze sasa. Ili tuende viral. Kinyume na hilo basi tumekuja kumtangaza yeye atutangaze. Mkubwa yule lazima tumtumie vizuri. Iko hivyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Sasa.